Zinakuja zina si we are talking hii pesa nasema tulichanga, it is only for the stock only.
Nimeteseka huko sana. Wewe unacheza kumop floor 7 peke yako asubuhi, unaamka asubuhi na mop peke yako. Mwarabu tu akikuangalia hivi, anakutolea nguo zake zote hadi nguo ya ndani umfulie, na unaona cleaner ya kuoshea nguo iko hapo. Unacheza hivyo. Kwenda kupikia unateswa vibaya.
Si lazima tuwapatie hizi documents. Aliteseka. Akiteseka hakuna mtu alisema hebu kuje tuone hizo mateso, hebu kuje tuperform hizo mateso tuone uliteseka. No, we will bring the documents. But remember, it is not a must. Mwanaume hatoangi siri zote, but because you are pushing me, pushing me, you are pushing me. Kitu inaniuma. Because mnanipush hivyo itabidi na mimi nichimbe. Niseme I was
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza, bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
pale kuna rent. If you do not know business, stop talking about business.
Okay. Sijui ni kwa nini una react sana, but
Do you know why I'm reacting? I'm reacting because kuna maybe mtu pale nje anaona, okay, sikatai, they gave me help. So here is my point of reaction. Hapa ndo point of reaction yangu inaamka. They gave me help. Yeah? Set hii help, Director J, nilikuwa zero. No, I had money. Na mtu atasema hii ni kiburi, but sasa kitu inaniuma zaidi. Mimi hao watu ningependa ningehepa na pesa zao. Wangenipata? Wangenipata? Nachukua mtoto hata naingia hata Uganda. Bro, but I did something to chezea both of them, yani to help them both. Sandra sahi anaweza simama sehemu apige kifua aseme niko na biashara. Tracy sahi anaweza piga kifua aseme niko na biashara, unlike other women. Hata wengine wenye wanaongea hapo maybe hawana hata biashara, hawajui hata biashara nini na wanabonga tu.
Okay.
Si kusema sasa kitu unaniuliza mbona na react hivyo?
Yeah.
It is because, wacha nikujibu. It is because ile biz yenye nimeseti tusaidie sisi wote, watu wanakuja hapa wanasema nimejificha tena, nimeenda kuunda story tunyang'anye. Yani as in, ni kama kujenga nyumba alafu ibomoe mwenyewe. No. No.
Unajua, watu wengine wana believe labda hata she's too crazy, like she's controlling you, that's why.
Okay.
Yeah.
Let me tell you. Kuna msemo unasemanga usikuje kuingililia vita ya ndugu na ndugu. Si ndugu na dada, ndugu na ndugu. As in, mimi Abdalla na ndugu yangu Ramadhan tunapigana. Director J unakuja hapa, hey, mimi Director J utanyoroshwa. Wao wamekosana lakini watakugeuzia, utapigwa. So bro, kukalia hiyo example, huu ni Tracy. Bro, I don't know how I can explain this to people. Sijui naweza ambia aje watu. But hata kama Tracy ako na hii kichwa ngumu ati mnaona nimekaliwa. Mimi huyu Tracy naweza nyorosha vibaya sana. Huyu anikalie. Ndio huyu unaongea. Hakuna kunikalia bro. But then I remember nilikuwa Malindi. Job yangu imeharibika bro. My job iliharibika. Nimekuja marafiki nini nini, nisaidie nisaidieni. Ah ah. Haya mazee ni kubaya. Mazee nilikuwa na hii pesa but nimetumia hivi, nimefanya hivi, nimeivi. Bro, kidogo na lala nje. But Tracy akiwa still Malindi, wacha hata sasa kwenda Saudi Arabia. Kazi yake iko imekatika. She was helping me pay some of my staffs. Tracy amekuja ameona hii kitu imetukalia. Job yake hiyo itatosha kutusupport nini nini. Juu sasa tuko na mtoi. Tracy amekuja Nairobi. Amekuja sasa tu hustle pamoja. Amechukua nyumba yake. Si nyumba tu, nikiongelea nyumba si nyumba tu. Na si kiburi si nini. Ni nyumba bro. Ni nyumba ya pesa mingi. I cannot display this but ni nyumba. Ha? Hii nyumba iko na maid. Maid hautampigia story mwisho wa siku.
Kuna mahali umevuka nafikiria. Kuna mahali sasa wakati sasa mmekuja Nairobi na yeye na Tracy. Sasa kutoka Malindi.
Nilitoka Malindi wa kwanza, kazi yangu iliharibika Malindi. Nikakwambia nimekuja kuhustle. Tracy naye akanifuata.
Akakufuata.
Unacheki?
So kufuata kwa job by then.
Akinifuata hakuwa job by then. As in nimekwambia alikuwa job, okay, alikuwa job, alikuwa na job Malindi yake si ati iliharibika. But then alipiga taswira akaona ninaumia. Tuko na mtoi. Hii job ya Malindi
Haiko.
haiko. Hakuna venye iko. Akaamua kwenda Saudi Arabia. Not because kazi yenye alikuwa nayo haingemtosheleza yeye. No, ingemtosheleza. But because niko hapa, tuko na mtoi. Ameamua out of her heart. This is not even about her baby. Juu mtoto wake angemlisha. This is about me. At least tumekuwa na yeye for long, wacha asianguke mwenyewe. Akanisaidia. Akaenda Saudi Arabia. Akaenda pale, alikuwa ananiambia hizo mateso, nimemop 7 floors. 7 floors. Saa ngapi babe, umeamka saa ngapi? Nimeamka 5. By 6 nafaa kuwa nimemaliza 7 floors, niingie. Sijui nioshe madogi, sijui nizipikie. Sijakula kwenye niko. Ninapikia dogi, sijakula nini nini. Do you understand? Do you understand the pain? Huyu ni mama mtoto wangu. Huyu ni mama mtoto wangu. Ameacha mtoto wake. Nashindwa na, speaking of that, ati mtu anasema mbona hakumpeleka kwa mama yake, mbona hakumpeleka mama yake ndo alimwambia bebe hiyo mimba. Hadi mbona hakumpeleka mama yake, kwani hana shughuli zingine? Na kama nimeamua kukaa na mtoi, mtoi ni wangu. Mimi niko comfortable na kukaa na mtoi. Mtakuja kunipangia venye nitakaa na mtu wangu ama nitafanya nini? Wewe. Wewe. So bro, akaenda Saudi. Alikuwa ananiexplainia bro, umeai mop, mimi hata mimi mwenyewe room kama hii nikimop nitasikia spinal cord. Nitasikia uchungu. But she was there mopping 7 floors per day. Early in the morning. Wengine wenu mmelala tu. Bro, do you hear, do you get the pain?
Yeah.
So ule mtu mwenye anakaa chini anajiambia, oh, maybe Abdalla anakaliwa na mimi. Abdalla, mimi sikaliwi. Sisi huwa tukaliwi. Sisi hatuwekewi kamote. Sisi tunanyorosha wana. Mimi mwanamke akiniletea ujinga, na forgive me for this, ningekuwa na uwezo, ningekuwa si hizi rules, ningekuwa nimepiga mwanamke. So bro, mtu asikae chini akanifigure out upole yangu nini nini ku understand. Nimesema kitu hata inafanya narudi chini. It is because this is my cross. Najaribu kuwekea wengine wabebe, no. So mtu asione maybe Tracy ama hata Sandra ananifokea nimetulia akani mistake. No. My brother, I know kitu hao watu wame risk their lives zenye some of hata some of my close friends hawangefanya. They risk. Nimejua venye Tracy ame risk. Na simtetei, ako na upuzi, tungekuwa tumegawa hii boutique, tungekuwa tumemalizana na hii ushenzi. So bro, this is chemistry. This is bonding. Sorry bro, this is bonding. Hii ni kubond, hii ni chemistry.
Sisi ndo tunajua kwenye tumelala njaa, sisi ndo tumejua kama tumekula ugali na chumvi, sisi ndo tunajua. You are not there, so stop mouthing. Toa point yako, yes, lakini usitoa na upuzi. Sawa? So ule mtu mwenye anadhani Tracy maybe ama Sandra ati hakuna mtu anaweza nikalia bro. Mimi ndo najua venye nimwangalia.
Hebu nasema ati niko na upuzi. Mimi niko na upuzi kweli?
Wewe sikiza, nilikwambia naelewa hii pain unasikiza, pain unapitia.
Mimi sina upuzi.
Naelewa hizi shida zote zenye umepitia. But hata mimi, kwani mimi ndo bro, si ati hata wewe Saudi Arabia pale ukiteseka ati mimi pia nilikuwa sasa nimekaa nimeweka miguu kwa meza na remote. No. Nilikuwa na sweat bro, naenda hapa naenda hapa, stock imepungua nini nini nini. Siwezi rudi tena kuambia tulianza biz, stock imepungua, nigawie tena ni support. No, nilijitia, mwanaume akitoka ametoka. So bro, hata nikipatia Sandra hii boutique, si ati nampatia tu for free. It is because nataka niandie story na nasikia uchungu.
Chungu.
Si ati niko na moyo mzuri sana wa kupatiana tu sweat, nimesweat pia mimi. No, it is just because I want to end this thing. I want fairness. So ungekuwa umekubali tupatie Sandra boutique na 200K yake, maana hata alitoa do. Sawa, mimi tubaki na main boutique, mimi na wewe. Sawa.
So in this case bro, kitu moja nimekurealize nayo ni you understand the pain yenye huyu demu alifanya Mugua back then.
Yeah.
Unaona? Okay. Kama ulikuwa una understand hiyo pain hivyo, then mbona ulikubali ku accept pesa ya Sandra?
Bro, remember what I told you the other day? Ilikuwa jana ama ilikuwa lini? I told you kuna situation inafikanga yenyewe unasema mbaya mbaya.
But wewe ukizipokea zile pesa ama ukichukua ile do ya yule msichana, eh? Okay, I believe wewe ni mwanaume, right? Na wakati huyu alikuwa mbali, maybe kuna vitu zako kadhaa labda za kimwili ulikuwa unahitaji. Unaona? Maybe zile zinaweza fanya labda ndo ulipata ukafanya vituko na Sandra. But kuchukua pesa yake au kuona labda ulifanya kitu mbaya, kitu yenye labda ita affect pia maisha yake na pia kikwao, kwa sababu ile ilikuwa ni school fees na ni mtoto mdogo.
Haya. Haya. Good. Good. In one of the interviews zenye tumefanya na wewe, I remember telling you very clearly that I did not just go straight to this point ati ni kimauru tu nimetamani business. No. Nilikwambia niliona future. If you remember very well, if they remember very well. Niliona, nilikaa chini nikaona hii kitu hata kama ni school fee huyu amechukua akanipea. But after these months, where will she be? Let me tell you the truth. Sandra sahi ana uwezo wa kujilipia fee na ako na hiyo business bado. Am I lying? Am I lying? Sidanganyi, am I lying? Sandra ako na uwezo wa kujilipia fee na bado ako na hiyo boutique. Sidanganyi. So I figured out this whole thing before hata niende kuambia Tracy niko na business idea, ama before niambia Sandra niko na business idea, nilikaa chini nikachora 5 months or 1 year from now, okay, nimetumia fee ya huyu, nimetumia pesa ya huyu, but after this, hata kama hataenda shule, mama yake akimwambia nitumie 10K atakosa, na ni msichana mdogo. That girl is young, lakini sahii anaweza simamia kwao, anaweza jilipia rent, anaweza jinunulia gari, anaweza enda out venye anataka with this boutique. So I did not come here nikae tu nirukie tu, oh, niko na business idea, uko na babe niko na 150, babe niko na 200K, mimi ni tuangusha. No, nilikaa chini nika structure hii kitu. As I told you, it was for our own benefit. Nimejibu swali lako bro. That's why sikukata ile do. Na remember, I remember telling you again, sikuforce mtu ati wewe nimesikia mamako amekupatia 150K za shule, leta leta, hapana. No. All I had in mind was a business idea. Na they supported.
Ni sawa bro. Madam, mbona unakataa Sandra akipatiwa pesa yake ama akipatiwa shares kadhaa kwa sababu yeye naamini alitoa pesa mingi kukuliko? Reason, hiyo ni swali nimekuuliza more than 3 times bro, kama unaweza kumbuka, but hajanipatia clear information and I get Kumuuliza, okay, sawa.
Ati gani?
Kumuuliza mbona anakataa. I guess pia wewe ni swali unamuuliza kila siku.
Namuulizanga bro.
Unaona? But nataka uipate uniambie tu vizuri. Umeniambia ulienda Saudi, ulipitia mateso, unaona? But the same same mateso ulipitia, maybe ndio Sandra pia alipitia pale akipatiwa pesa na mama yake. Si ndio?
Ni sasa hapo sijui. Lakini hizi documents za business zenye wana own si zimeandikwa na jina ya Sandra. Sasa mimi nakataa kwa sababu ya
Ni jina zao. Si mko wote wawili?
Ni Sandra na mimi.
Aha.
haya ni Sandra na wewe, si ndio? Mi nakataa kwa sababu ya Sandra, tukimpea hiyo botiki yenye iko Paipu, documents zinaonyesha ni yake na huyu. Mimi hakuna mali nimetajwa. Na si ati sikuchangia hapo.
But sasa in this case I guess pia Abdallah was wise kinda, kwa sababu ni mbili na tuseme pale yeye ajitoe, utapata moja, mwenzako utapata moja, unaona? So he was wise enough at least aone ile moja tunaweza achia mmoja na mwingine mmoja. Unajua saa ingine tunaweza mshambulia ndio, lakini at long last ukiangalia vizuri upate alitumia akili. Maana ni wanaume wangapi wanachukua pesa ya watu na wanaenda wanakula?
Ni watu wengi.
Lakini documents zinaonyesha ni yao. Mi siko hapo.
But documents zinaweza change.
Sandra anaweza chukua hizo boutique zote juu documents zinaonyesha ni yake.
Haizi chukua. Si niko hapa.
Anaweza chukua, wewe unamjuaje? Unamtrust aje? Juu mmekaa for 2 years. Hamjakaa sana, 2 years. Unamtrust aje?
Namtrust juu kuna chemistry bado yangu na yake. Mcheki.
Okay, kuna ka story umenipea. Leo open. Leo you just be open today. Unaona? Umeniambia the bond mlishare mkiwa na huyu msichana, right? What about Sandra? Ni nini hiyo basi sasa ili happen? Kwa sababu niko sure mwanaume, sisi wanaume tunapendanga, hata kama tunapenda wengi, kuna mmoja ule tunaaminia. Sawa? Ule unamweka kwa moyo kabisa, unasema ha, kuna kitu fulani, reason kitu fulani na fulani yenye naona hapa ndani. That's why naendelea kuzidi kuendelea kumpenda. Unaona? So ni nini, niambie kitu moja ama mbili ama tatu uliona ndani ya Sandra yenye haina huyu.
Yenye siko, sina.
Maybe huyu kwa sababu hakuwa, lakini ni nini uliona ukasema sasa, ama uliona do?
Hakuna kitu niliona. Sandra nikimmeet hakunionyesha ati hey, niko na do. So mtu hawezi sema ni do niliona.
Uliona nini? Maybe nini, tabia ni nini?
So bro, hakuna kitu niliona. Ni unajua bro, sasa hiyo siwezi jibu, as in ni kitu yani mazee kwa watu wenye wamecheat hapa nje ni kitu mtu tu anajipatanga tu. Wacheki. Maybe ni venye maybe nilikuwa maybe na hamu na baby bibi yangu ako mbali nini, huwezi jua, as in, but si pesa wala si nini, hakuna kitu Sandra ako nayo yenye Tracy hana nini nini. Juu mimi nimekwambia nimeoperate nao mademu wawili rightly. Hivyo ndo unaweza kujibu.
Haya. Hii kesi ningetamani sana tu end hivi tu simple, but in order kui end vizuri, I guess lazima tu involve it's either karao, lawyers, tuipeleke kotini ama mjitolee vizuri tui end vizuri venye tulianza. Tulianzisha very locally.
Sasa mmeanza kututhreaten ama ati ni either tu end vizuri ama mlete. Bro, we are not afraid of anybody.
As in, sija ku threaten.
Leta mtu mwenye mnafikiria mnaweza leta.
Okay.
So isikuwe ni kama sasa.
Me, okay, ni for your own benefit. No, mi said mi ndo naleta.
Yes, I know it is for our own benefit, but you cannot just pop out and tell us that, oh, it is either mkubali to end vizuri. As in mimi Abdallah kitu sipendi ni threats.
Me, I'm not threatening you, bro.
Talk to me vizuri, uniambie yes hivi na hivi. Si kuniambia oh, it is either Abdallah muende hii kitu vizuri ama tulete askari ama. We are not criminals, we are not thugs.
Uja get point yangu.
We are what we are. Leta we, haina shida. Kama mnataka tuende mbele ni sawa.
But I'm here to help you, bro.
Yes, but then use the correct language.
Okay?
Don't threaten me.
I'm sorry.
Good.
Threaten ati it is either mkubali kitu ishe vizuri ama twende mlete Oscar. No bro, ama ukituangalia tunaka, ama ukiniangalia mi Abdalla unaona nikani mi ni broken maybe na nitasema director J enyewe juu ni ujanja tunapiga, usilete askari, wacha tuimalize. No, no, I mean no. Mimi ni mtu niko na documents, niko na kila kitu. What I'm saying it is true. Labda wanishike juu nilicheat. Na wao waniambia kama wajai cheat kwanza wazaliwa. Masikia bro, with all due respect, use a good language. With all due respect.
Okay, I'm sorry. But
Niambie Abdalla, enyewe hii kesi nimekusaidia. Na I appreciate it director J, si ati si appreciate. Hata kama nilivyoanza nikisema I have changed.
yeah. Na ndio maana okay, sija kuthreat by the way, wewe ndio umeichukulia vibaya. But anyway, ndani hizo zote it's up to you uongee na mabibi zako, kwa sababu nahofia ule mwingine, labda huyu anaweza kasirika akifikiria, unasikia mind yake iko wapi. Leo I think no nimeget kujua huyu msichana. Unaogopa Sandra akibeba kila kitu, right?
But the hata mimi leo ndo nimefikiria, mimi leo ndo ametoa point. Juu hizo sasa angesema hivyo kitambo surely. At least unajua leo at least by the way according to me sitetei mtu. But at least unajua amesema ile point yenyewe hadi mimi nikaona yenyewe nilifanya makosa at some point kuandika hizi duka mbili. But then I'm telling her niko hapa. Si business ni yangu bado. I can say whatever I want. Wacha tu hata mtu mwenye ako na akili gani akiona yenyewe tumepatia Sandra boutique ya 2 ya boutique branch na 200K hata
Ataona ni poa. Ni sawa. Guys, I guess ile kitu iko ya maana sana ni wewe kubonga na bibi yako sana sana, umtulize, umuonyeshe habaki hivyo. Unaona? Maybe zile mateso labda pale alipitia ndo zinafanya. Lakini another thing, ndo umake everything to clear your name, to make someone understand you better, just bring the documents. It's not like I'm threatening or forcing you guys. I'm doing my job, and kuongezea zaidi, I'm requesting. Sawa, it's a request. Mkuje tu, kuja nazo zote, your passport, your everything, anything you used yenye unajua ulitumia ukienda majuu ama ukirudi, just bring it. Hizo ma bank statements zote zilete for your own benefit. Unaona, someone might understand you. Unaona? Another thing, we are not here to favor someone ama to favor one side. We are here to make kila kitu iende according to the plan, according to vile inafaa iende. Sijui kama unanipata madam? Unaona? That is the most important part kwa hii life. Talking the reality and without reacting, without kujitolea hiyo ujinga, hiyo hii ni tangu ufala, kurusha I understand you by the way. Unaona? Sawa? So tafadhali, kwa heshima yangu, naomba tu next show yenye nawaita, tafadhali don't feel it. Hata kama ni hiyo fare ya kwenda ushago na wapi, I can naweza simamia. Unaona? Tafadhali iende ikuje pale and I'll appreciate for that. Sawa? Bwana Abdalla, tuko pamoja?
tuko pamoja ndugu yangu Jay. Pamoja.
Haina noma. Guys, shukran kwa kuwa na sisi tangu mwanzo mpaka hapa. Lakini kabla tumalize, ningependa leo ni advice about these two people. Yes, by the way, wengi wenu hata kuna there's a lawyer who's coming in this case, but before hapo, do you guys think she's saying the truth ama kama anadanganyana? Please drop the comment down there. And Bwana Abdalla hapa, do you think he did wrong kutafuta Sandra wakati labda alikuwa na mashida zake, wakati huyu ako majuu? I don't know, but Make sure umejibonga pale chini. Another thing guys, I said I'll open the WhatsApp group, and I need a small support. I need a better camera, and thank you for those ones when you already many text, those ones already when you may show mta chip in. I appreciate. Remember, every little thing, ile little cent unatoa, it makes a big difference in this situation. So thank you, and I'll always thank you. Guys, I've realized one thing, by the way. Guys, you're not nini liking the videos. You're commenting, by the way. You're commenting a lot, like I always say, but you're not liking. Please, that like button means a lot to us. It makes someone who mwenye hajaona channel zikikuwa likes mingi, at least ukipata comments ziko 1.5, likes ziko 2K, zinasaidianga sana. At least hiyo video itakuwa liked pale YouTube, na we get to be, it gets to ina reach wasee wengi. So thank you guys. I know you guys mnakuanga loyal sana na mnakuanga wa true kama sisi. Thank you. So please keep the support on. We'll continue bringing you a true content yenye itakubamba, itakufurahisha, yes, at long last itaku educate. Thank you. Have a beautiful day or have a good night wherever you are. It's True KTV. One Kenya, one love.